Karibu sana katika chaneli yangu, na kama ndo mara ya kwanza leo unajiunga nami katika chaneli hii, jina langu naitwa Tina Joseph. Usiache basi kusubscribe na pia usiache kubonyeza kengele ya notification ambayo itajitokeza kwa upande wako ili nitakapoposti na video zangu nyingine uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Lakini pia kama ni mwenyeji katika chaneli yangu, niendelee kukushukuru sana kwa kuendelea kuwepo na mimi na kujifunza mambo mbalimbali ambayo tunatoa katika chaneli hii. Na kama utakuwa una swali, una ushauri, una maoni ama una kitu chochote kile, usiache kuandika katika upande wa comment, nitakisoma na kukifanyia kazi. Lakini pia kama haujawahi kutizama video zangu za nyuma, usiache kwenda kutizama pamoja na kudondosha like yako na kushare video hizo basi pamoja na marafiki zako. Na leo tunaendelea katika simulizi nyingine ambapo tuliona katika simulizi iliyopita kwamba tayari Bwana Franki tayari ameshatambua kwamba ana uwezo wa kumpatia mwanamke ujauzito, lakini pia msimuliaji anadai kwamba yeye alikuwa ameachwa njia panda kwa sababu haelewi kama mtoto alikuwa ni wa Frank ama ni mtoto wa Derrick. Kwa hiyo hebu tuendelee na simulizi ya leo namna ambavyo inaendelea, na anasema basi bana, baada ya maelezo ya daktari kwamba Frank mume wangu ana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito, tulitizamana na Frank kwa muda, na mimi moyoni nilikuwa nawaza kwamba afadhali kidogo labda Frank ataacha kuninyanyasa. Daktari alituambia kwamba anatutakia kila laheri katika malezi ya ujauzito wangu na akaondoka zake. Nilimuuliza Franki mbona kama hajafurahi, na alinijibu kwamba yeye hakuwa anahitaji mtoto kwa wakati ule. Kwa hiyo anajionea ni sawa tu na bado pia anashangaa. Basi tukarudi nyumbani, njiani akiwa anajiuliza maswali na kujilaumu yeye mwenyewe kwamba kwa nini hakujua muda wote kwamba kinga imepungua ili aende akaongeze. Mimi nilijinyamazia kimya kama sielewi kitu chochote. Baada ya kufika nyumbani, kama lisaa kupita, alikuja Malicious mke wa Derrick nyumbani kwetu, akadai anataka tuende out kama couple, lakini ni kwa ajili ya wajawazito na waume zao tu. Nilimwambia nimechoka, sitoweza kwenda, lakini mume wangu Frank alirukia akadai ni lazima tuende. Nikamwambia hakuna shida, kwa sababu sikutaka maneno yawe mengi, lakini moyoni nilijiuliza ni kwa nini Malicious akitaka ama akisema kitu chochote mume wangu anakuwa wa kwanza na anajibu kwa haraka kupitia maelezo, ila mimi anakuwa kwanza kutaka kitu kifanyike ama anang'ang'ania kupita maelezo, ila mimi nikiongea napingwa hatari. Bas bana, tukaenda kwenye outing ya mama wajawazito na wanaume zao. Tumefika kule, wakati wa kucheza ukafika. Huwezi amini, Frank hataki kucheza na mimi wala Malicious hataki kucheza na Derrick. Wao wanataka tubadilishane kapo, mimi nicheze na Derrick, Malicious acheze na Frank. Mimi na Derrick hatukuwa na tabu kwa kuwa tunapendana, ni kama wanazidi kutusogeza tuwe pamoja. Mimi na Derrick hatukuwa na tabu, tulicheza, baadaye nikachoka, nikakaa, nikamwacha Malicious na mume wangu wakiendelea kucheza pamoja. Mimi na Derrick tulipiga story mbalimbali, na Derrick alikuwa akiniuliza kuhusiana na afya yangu na mtoto aliye tumboni mwangu. Na kwa sababu hii Derrick aliamini mtoto ni wa kwake, lakini anataka tuendelee na siri yetu kama kawaida. Malicious na Frank nao walichoka, wakaja kukaa wakidai ilikuwa nzuri, haijawahi kutokea ile party ya pale. Walituuliza kama tumeenjoy, nikamjibu ndio. Tulirudi nyumbani na wakati tuko njiani, Malicious aling'ang'ania kuweza kuvuta sigara. Na aling'ang'ania sana. Derrick alimwambia asivute mpaka niulize na mimi, kwa sababu na mimi mwenyewe ni mjamzito na gari ambayo wamepanda ni ya kwangu. Na baadaye Malicious akasema kwamba ni vitu vidogo na haamini kwamba mimi naweza kumzuia yeye kuvuta sigara. Huwezi amini, mume wangu Frank alirukia Mwache avute, kwani ni vitu vidogo hivyo. Basi nikamwambia haina shida, ila ili tusibishane sana. Ila niliwaomba wafungue madirisha ili moshi uweze kutoka nje. Tulifika nyumbani, tukaoga, kila mtu akaenda kwa. Tulifika nyumbani na baada ya kufika nyumbani tukaagana, kila mtu akaenda kwake. Mimi na Frank tuliingia, tukaoga na kisha tulilala. Zilipita siku kadha na Malicious akaja na mwaliko mwingine tena. Hii ilikuwa ni mwaliko wa movie mpya inazinduliwa. Akampa Frank tiketi yangu na ya Frank. Akadai hapokei no kama anaanzwa, ni lazima tuende. Basi bana, siku ile ya movie ikafika. Tukaenda kama kawaida ya Franki na Malicious kuwa wapigaji kelele kwenye gari. Mimi na Derrick wangu kimya tunaangalia na kusikiliza na kuitika kwa miguno. Tukafika kwenye movie, tukatizama movie na wakati nakaribia kama nusu saa iishe, Derrick aliaga anaenda msalani akatoka. Huku nako nyuma Malicious alidai anaenda kutafuta juice kwani anasikia kiu, akatoka. Haijapita dakika kadhaa mume wangu Frank aliaga anaenda kutafuta maji, akatoka akamfata kama anatoka alikoelekea Malicious. Pale kwenye movie nikawa nimebaki mimi peke yangu, wale ambao nimekuja nao wote wametoka. Nilikaa ule muda wa movie ukaisha na hakuna mtu ambaye aliyerudi. Niliendelea kukaa ili niwasubiri nilioenda nao warudi na sisi tuondoke. Watu waliondoka, nikabaki mwenyewe na baadhi ya watu wachache. Derrick alirudi akaniuliza mbona niko mwenyewe, nikamwambia mume wangu Frank walitoka na Malicious. Mume wangu alienda kutafuta maji, Malicious alienda kutafuta juice. Kwa hiyo mimi niko pale ili niweze kuwasubiri ili wasije wakanitafuta sana nikitoka maeneo ya pale. Derrick akadai tutoke nje ya ule ukumbi, tukawasubiri nje huku tukipiga stori zetu. Na kwa kweli Derrick alikuwa ni mtu poa sana, ukikaa naye huboreki hata kidogo. Tulisubiri mpaka lisaa, hawakurudi. Derrick alitoa wazo labda tuende tukawatizame katika gari ili nilale kidogo katika gari wakati tunawasubiri. Nilimwambia ufunguo anao Frank. Aliniambia tukawaangalie basi kwenye gari, yawezekana wao wanatusubiri kwenye gari. Huwezi amini, tuliwakuta kwenye gari uchi wa mnyama wanafanya mapenzi. Nilipovuta mlango tu walishangaa kutuona pale. Nilifungua mlango nikasimama nje. Nilifunga mlango nikasimama nje ili waweze kuvaa nguo. Walivaa nguo na kisha mimi na Derrick tukaingia kwenye gari tukaondoka. Njiani kilitawala kimya kingi kweli, kwa sababu mimi moyoni nilikuwa naona tayari nimekwisha pata njia ya kuweza kuondoka, na kumbe naye Derrick aliwaza kwamba ameshapata njia na yeye ya kuweza kuachana na Malicious, na huu ni muda wetu wa sisi kuwepo pamoja. Basi bwana, tulipofika nyumbani, mimi na mume wangu Frank tuliingia kwetu. Nilimwacha Derrick na mke wake Malicious wakienda kwao. Mimi nilipofika ndani nilizungumza na Frank na nikamwambia Frank kwa sasa imefika mwisho mimi na yeye, na anavyoona ndoa yetu haiwezi kufika, na ninavyoona ndoa yetu haiwezi kufika sehemu yoyote, na mpaka sasa amevumilia vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi naomba niondoke. Na nilichukua vile vitu ambavyo ni vya kwangu vya muhimu tu. Nikamuaga Franki, nikamtakia kila laheri katika maisha yake, na nikamwambia kwamba sitoka nirudi katika maisha yake. Huku nyuma kumbe nako Derrick naye alimwaga Malicious. Akamwambia kwamba anaweza akafanya kitu chochote na anaweza akaendelea na maisha yake. Na ule usiku mimi nilidrive mpaka hotelini ambapo nililala. Kesho yake nilienda kazini nikaandika barua ya kuacha kazi masaa 24 kwa sababu nilijua Frank atanisumbua sana nikiwa pale kazini. Hawezi kuniacha nikaishi kwa amani. Na baadaye wakati natoka kazini baada ya kuandika barua ya kuacha kazi, Derrick alinitafuta, tukazungumza na tukakubaliana tuanze maisha yetu pamoja, mimi na Derrick sasa. Na tulikubaliana tukikaa pale, yeye Malicious hawezi kuacha kumsumbua na mimi Frank hatuacha kunisumbua. Tuhame kabisa na nchi yenyewe. Tukahamia nchi nyingine, na tulipofika kule tulifanya kazi kwa muda, kisha tukaanzisha kampuni yetu mimi na Derrick, ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana kibiashara. Nilijifungua mtoto wa kike mzuri, nikamuita Precious. Na Derrick nilitaka kumpima DNA ili kuweza kutambua either mtoto alikuwa kweli ni wa Derrick ama ni wa Frank. Derrick alikataa, akaniambia kwamba hataki nimpime DNA. Yeye anachojua mtoto ni wa kwake na atamlea kama inavyostahili. Atamlea kama baba anavyohitajika kulea mwanae. Na mpaka wakati huu ninavyozungumza nanyi, nina ujauzito mwingine wa mimi na Derrick. Na tunaendelea vizuri. Derrick ni mume wangu mwema, ni mkarimu, ni mcheshi. Nafurahia kuwa na Derrick. Mapenzi yanayonipatia najiona mwenye bahati sana. Nataka mtambue, sio kila mahusiano ni mabaya. Yapo pia mazuri ndugu zangu. Kama hujapata mtu sahihi, usikate tamaa. Yupo mtu sahihi kwa ajili yako. Kwa leo tuishie hapa na simulizi yetu imeishia hapa. Niwashukuru kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo wa simulizi hii mpaka mwisho wa simulizi hii. Tukutane katika video nyingine. Asanteni sana na wapenda sana, mbaki salama.